Defender live. Atashikiwa. Ai, hii kitu ina drop frames bana. What's wrong? Yaani huku hakuna network? Seriously?
Poleni mkutano preparation ya nini?
Eh?
Ya Oburu.
Wewe tutafutane tu wewe.
By the way, hata mimi nilikuwa kwa hiyo deal. Na unajua mtu mngeweza tusaidia ni wewe peke yako. Wewe mtu mwingine kutoka
Ile maisha umepea
sasa hao watu wamemess. Ngoja. Ngoja gavana akuje tupate workshop.
Nani ameambiwa? Na unapanga hii laini. Wacha niambie.
Achana tu na
Sasa mtapata je? Mtapata picha? Ali, ati wanashoot cutaways za hawa.
Hiyo.
Wanashoot cutaways za hawa watu wa ODM.
Hiyo tu.
Nasema journalist ati wanashoot cutaway ya hawa watu. Hawa wa ODM.
Sasa najua.
Sasa napanga poa sana sasa. Hadi mapema. Wenda. Eh, mwekee.
Kwanza kakona blue band. Wewe ni hatari.
Haki hatujajisimama vizuri. Si tujipange tu. Hii tapu ni ya nini hapa?
Yeah. Mimi niko live.
Wanaenda kazi ama mmejipanga namna gani?
Vibaya, vibaya sana. Eh? Oh.
Niko salama?
Basi mwingine aende. Mwingine aende huko. So ndio bwana, utatuelezea leo mbona tuko hapa na lengo la kikao hiki leo ni nini haswa kwa chama cha ODM.
Kwanza ODM.
Tuko tayari.
ODM.
Tuko tayari.
Kwanza kabisa ningependa kuwakaribisha kwa kikao hiki. Tumekuwa na mkutano Na viongozi wa branches kuanzia kwa youth leaders, women league na mainstream wa branches zote 12 za Kakamega County, na tumekuwa na mazungumzo. Kwanza kabisa tunawatangazia ya kwamba siku ya Jumapili ODM Kakamega branch tutakuwa na mkutano mkubwa wa delegates ambao mgeni wetu wa heshima ni kinara wetu, party leader Daktari Oburu Odinga ambaye atakuja siku ya Jumapili akiambatana na viongozi wa kitaifa wa chama cha ODM. Jambo la pili, mkutano huu umetilia mkazo mikakati ya kuhakikisha ya kwamba mkutano huo ambao utakuwa siku ya Jumapili baada ya delegates meeting, pia tutakuwa na rally kubwa sana ya kumkaribisha kinara wetu Daktari Oburu kwa kaunti ya Kakamega, kwa sababu itakuwa mara yake ya kwanza yeye kuja kwa kaunti ya Kakamega. Na pia mkutano huu umetilia mkazo na kuunga mkono uamuzi wa Central Management Committee ambao ulikuwa kwa kule Kilifi, na sisi tumesema ya kwamba tunaunga mkono swala ambalo walitilia mkazo la kuanzisha mazungumzo na chama cha ODM na UDA. Sisi kama wana ODM wa Kakamega tunasema ya kwamba msimamo wa party leader na Central Management Committee tunaunga mkono. Jambo lingine ambalo tumetilia mkazo hapa ni ya kwamba sisi kama wana ODM Kakamega, licha ya kusema ya kwamba tutakuwa na coalition, Kakamega tunasema ni ngome ya ODM. Si ni hivyo?
Yes.
Na tutahakikisha kuanzia kwa kiti ya MCA, kwenda kwa kiti ya mbunge, kufika kwa women rep, kwenda kwa senator, kwenda kwa governor, hadi president, tutachagua wale ambao wako kwa coalition ya ODM na UDA.
Yes. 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 ODM.
Na hapa Kakamega, licha ya kuwa na coalition, sisi tunasema ya kwamba Kakamega is an ODM zone. So katika mazungumzo ambayo tunatarajia yaanze hivi karibuni, tutatilia mkazo zoning of counties. Na kwa sababu the dominant party in Kakamega is ODM, tunataka Kakamega ibaki ngome ya ODM, kwa sababu sisi kama wana ODM tunajua tuko imara, tuko tayari na pia tuko na nguvu ya kuhakikisha viti zote tunapeleka kwa ODM tukiungana na chama cha UDA. Mwisho pia tumesema ya kwamba baada ya siku ya Jumapili tutaendeleza mikakati ya kuhakikisha ya kwamba chama cha ODM tunaendelea kuimarisha. So voter registration ya wana ODM hiyo ni continuous process, itaendelea tukishirikiana na our members ambao tumekuwa nao kwa mkutano huu. So mimi nachukua fursa hii kukaribisha wageni wetu siku ya Jumapili, na hapa Kakamega, vile mnatambua, hii ndio headquarters ya Western. So mkutano, tunatarajia mkutano wa amani bila vurugu yoyote, na tunakaribisha wote ambao wanajihisi ni wana ODM. Asanteni.
Gavana, labda kuwafahamisha tu wafuasi wa ODM, labda lengo kuu la mkutano wa Jumapili ni upi?
Lengo kuu la mkutano wa Jumapili, vile mnajua, party leader wetu hajawahi kuja Kakamega tangu apewe mamlaka ya kuwa kiongozi. So itakuwa pia ni nafasi mwafaka kwa party leader Raila Oburu Odinga kuja Kakamega for the first time as a party leader. So that is one of the objectives, na pia kukutana na delegates wa Kakamega na wana ODM wa Kakamega. Jambo la pili, pia siku hiyo tutaupatia mwelekeo kama wana ODM kuhusu ile structured discussions Ambazo Central Management Committee iliamurisha. Pia sisi kama wana ODM tuko na maoni ambayo tunaweza patiana kwa viongozi wetu wa kitaifa tunapojiandaa kuwa na mazungumzo. So itakuwa ni wakati mwafaka wa kupatia wana ODM wa Kakamega kupatiana maoni kuhusu msimamo wetu na pia maoni ambayo itasaidia ama itachangia pakubwa mazungumzo ya ODM na UDA.
Na kabla gavana umalize, kwa majina naitwa Brian.
Yeah.
Na swali langu ni kwamba chama cha ODM kimekuwa na uwepo ama kimekuwa na nguvu miaka ya hapo awali, na wengine wanajiuliza labda ni mapema sana chama cha ODM kuanza kufanya mazungumzo na vyama vingine. Na kando na UDA kuna chama kingine labda ODM inatamania kufanya nacho kazi?
Uamuzi wa Central Management Committee ilisema ya kwamba chama cha ODM kiko tayari kuanza mazungumzo with various political formations, na ya kwanza ni UDA. So baada ya kuwa na mazungumzo na UDA, tuko pia na vyama zingine ambazo zinaweza kuja kujoin ya coalition. So si ati tukifunga na UDA tumemaliza. Madhumuni ni ya kwamba tutaanza na UDA, alafu kuna vyama zingine ambazo zinakuja and we have a shared vision. Unajua huwezi karibisha tu pia kila mtu.
Yes.
Lazima muwe na shared vision ya kuunganisha Wakenya. Lakini mazungumzo ambayo tuwezi kuwa nayo ni mazungumzo na vyama ambazo ni vyama za ukabila. Hizo hatuwezi kuongea na watu wa ukabila, watu wa shares, hatuwezi kuwa na mazungumzo na watu kama hao. Sawa sawa. Mberowe.
Bwana Gavana, labda ya mwisho, kuna uvumi ama fununu kwamba chama tawala cha UDA ambacho mnashirikiana nacho kisiasa kinawanyemelea ama kinawatongoza wabunge wa kaunti hii wa chama cha ODM.
Yeah.
Labda unafikiria hiyo huenda itaathiri labda muungano wenu?
Sisi tunajua ya kwamba kila mbunge ako na haki of association. Kama jamaa unajisikia unataka kwenda kwa chama kingine, hiyo ni haki yako. Lakini ground, my friend, ndio itaamua. Unaweza enda kule kwingine alafu unakuta ground imekataa. So mimi kama mwenyekiti nitatilia mkazo kuhakikisha ya kwamba yule ambaye anataka kuingia bunge kuanzia kwa assembly yetu hata national assembly, kwa hii mazungumzo ambayo tunaenda kuwa nayo kuanzia hivi karibuni, tutasema tuwe na zoning. So wale ambao walikuwa wanajaribu kuenda kwa vyama zingine wanaweza piga bautani, kwa sababu najua ODM is the dominant party, na kama mtu anataka kwenda early retirement pia itakuwa ni mzigo kujitakia. So ODM ndio chama cha Kakamega. Asante. Siko sawa?
Tutakuomba kwa ajili ya waandishi wa habari upande wa gazeti wapate angalau picha hapa mkiwa mmesimama.
Eh? Kwani ni picha tu, si ndio?
Yes. Waandishi wa gazeti ni picha tu.
Sasa ni picha tu kwa sababu
Tuangalie upande huu. Tutaangalia huku. Tusonge hivi.